Ehe, kaweka mamlaka. Kaweka mamlaka za kidini, kiimani, na kaweka mamlaka za kidunia. Kule mamlaka za kiimani tuseme ukweli zinaenda vizuri. Adhana ikipigwa wote tunakimbilia wapi? Sisi tumeheshimu nini? Adhana, tunajua ile pale ni ya Mwenyezi Mungu ametuita pale. Ehe. Tunaposalisha pale wote tunatii. Hivyo ni vitabu vinataka hivyo. Sasa kule kuna majitoleo zaidi, kujitolea zaidi. Huku kwenye uongozi wa kidunia Mwenyezi Mungu kaweka mamlaka pale, na zile mamlaka kuweza kusimamia sisi sasa wenye imani zetu tukaswali vizuri. Ndio zile serikali zilizowekwa, ndio utakuta kuna vyombo vya ulinzi vinatutazama sisi kwamba wewe unaenda kulima bila bughudha yoyote, vyombo havilali, wewe utafanya shughuli zako bila bughudha yoyote, na kama ikitokea changamoto ukienda kituo cha polisi, ukienda wapi, ukienda wapi, unahudumiwa vizuri. Mamlaka zile zikashuka mpaka chini kwenye level ya vijiji, vitongoji, kata, na zikapanda. Sasa kwenye mamlaka hizo ndo kama hivyo, inatakiwa viongozi ambao wachaguliwe kwenye ngazi ya vitongoji. Sasa pale kwenye hapo sasa kwenye kuchaguliwa, ili somo refu sana, kubwa sana. Nyinyi ndio ambao mnachagua. Si wanakuja pale kunadi sera zao? Labda wako wangapi? Watatu. Kanadi wa kwanza, kanadi wa pili, kanadi wa tatu. Sanduku la kura limewekwa pale. Waliochagua si nyinyi wananchi? Mmechagua pale, kura zimehesabiwa pale. Fulani ndio kapata, fulani kapata kura fulani, fulani aliyeshinda ni fulani. Hivi wewe ambaye umeshindwa unamlalamikiaje huyu ambaye kapata kura wakati yeye hajajipigia kura? Tunaelewana vizuri hapo? Mnanipata vizuri? Yaani mimi na huyu na huyu watatu tunagombea, si ndio? Mimi hata kama nitapiga kura, kura yangu ni moja, si ndio? Sasa inakuwaje mimi nikishinda sasa huyu na huyu waninunie mimi wakati mimi kura yangu ni sijajipigia? Ni utashi wa nani? Wa wananchi. Kwa nini mtu anune? Inafika hatua huyu hawa hawa walioshindwa wanaanza kuwanunia waliopiga kura. Huyu alikuwa bwana fulani huyu. Sasa nikwambieni, mkienda kwenye imani, huo unakuwa ni upungufu wa imani. Kama kiongozi kawekwa na Mwenyezi Mungu, ni madaraka Mwenyezi Mungu ndo kataka awe kiongozi kwa wakati ule. Ukikasirika umejipa mamlaka ya kiungu kwamba nitakiwa niwepo mimi, sasa kwa nini kawekwa fulani? Mwenyezi Mungu kila mtu kampa nafasi kwa muda wake. Kama wewe ulipangiwa kuwa hiyo nafasi kuipata, itafika muda uso na jina utaipata hiyo nafasi. Ikitokea kapata mwenzako, muache mwenzako afanye kazi bila bughudha yoyote, bila vijembe, bila sanaa, bila kupandikiza watu. Mimi nilikuwa namuelewa mwenyekiti wa kitongoji na wenzake na wengine, huwa tunapita pita kwenye, bahati nzuri nimekaa kaa kwenye serikali muda. Wenye viti wanapataga shida sana. Mimi kuna kipindi miaka hiyo iliyopita nyuma, mwenyekiti wa kijiji kwenye mkutano unamwambia ongea, mwenyekiti hana cha kuongea, anasema DC, hapa mimi sina cha kuongea. Yani hapa unavyoona kuna kupandikizwa, sio Mafia huko nikotoka, kuna watu wamepandikizwa hapa. Mwenyekiti akisimama aongee chochote, anasema mkutano nimeufungua. Anakaa. Naanza sasa kusikiliza. Ukisikiliza zile hoja, kuna hoja nyingine unaona kabisa hii hoja hii inataka kujenga. Yaani hii hoja ni ya kujenga. Hao kule wanataka maendeleo. Kama hapa amezungumzia maendeleo matupu. Sawa? Sasa kuna sehemu ukienda mwenyekiti wa kijiji DC ukiweza mchukue. Wenye viti wako wabebe wote, ondoka nao.
Sio mnanielewa vizuri? Ukishaona hiyo unaona kabisa hapa kuna makovu hayajapona, vidonda vya uchaguzi havijapona. Hivi niulize swali, uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika 2019. Wewe ukijitazama ulishajikwaa mara ngapi tangu 2029? 19. Vidonda havijapona? Kwa nini hicho kidonda cha uchaguzi hakiponi mpaka leo? Nimesema kwa sababu mmesema. Hii ni hoja iliyosemwa. Kuna watu wana uhasama mpaka leo. Sasa nikwambieni kitu. Mimi narudisheni kule kule. Mwenyezi Mungu amesemaje kwa watu ambao wanakaa na uhasama? Mwenyezi Mungu kwenye vitabu amesemaje? Kwa vitabu vyote viwili, kwa watu ambao wanakaa na uhasama? Hawafanyaje? Hawapati pepo Mwenyezi Mungu. Kama wewe husalimiani na mwenzako au unamchukia mwenzako na mnajuana kabisa mnachukiana na mpeani salamu, kama una swali basi unafanya mazoezi tu. Mazoezi tu kama mazoezi mengine tu. Unafanya mazoezi kama unafanya mazoezi mengine. Huwezi ukaswali wakati unafanya nini? Una kinyongo na mtu, yani usalimiani naye. Mwenyezi Mungu amesema hivi, peaneni hata nini? Salamu. Sasa wengine, yani mwenye chuki, yani mnaochukizana, akipita njia hii ukishamwona yule pale anakuja, unabadilisha na njia. Anapita kule, mimi yule pale unabadilisha njia. Mwenyezi Mungu hatokupokea kwa mujibu wa vitabu. Mimi sio muumini, sijui sana masuala ya vitabu, lakini mapokeo yako hivyo. Tumepata kutoka kwa tabii wa tabii wa tabiina. Hapo vipi? Kama kweli. Kwa hiyo kama mna chuki, naomba chuki zile zifanye nini? Kunjua nafsi. Ukishakunjua nafsi, utaona tu hata kuna kitu utapumua na kuna mzigo utakuwa umefanya nini? Umeushusha. Lakini tukubali tu kwamba sasa hivi wakati huu ni wakati wa wenye viti waliokuwepo mpaka pale muda utakapotangazwa wa kufanya nini? Kwa madaraka to. Nimesema hiyo niiseme kwa ukubwa wake kwa sababu ndio inaletaga shida.